Inakula.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wake ni wa 18. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone, awataje kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu, likawa ndio jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu alifanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ubavu ule uliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama zangu. Basi akaitwa mwanamke, kwa maana aitwaliwa kwa mwanamume. Na hivyo mwanamke atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mumewe, na watakuwa mwili mmoja, na walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mungu akaumba vitu vyote, akaumba ndege, akaumba wanyama, akaumba miti, akamwita Adamu, Adamu, njoo uvipatie vitu hivi majina. Adamu akaja, akasema huyu ni simba, akasema huyu ni paka, akasema huyu ni chui. Lakini Mungu akasema, katika uumbaji wote huu hakuna wa kufanana na Adamu. Adamu anahitaji msaidizi.
Ndiyo.
Adamu akalazwa usingizi mzito.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Katika ubavu wake akatoka mwanamke. Na Adamu alipomwona mwanamke akaanza kuongea lugha ya binadamu. Akasema, huu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama zangu. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Adamu akawa na furaha. Alikuwa anafurahia simba, alikuwa anafurahia tembo, lakini alipoona kitu mke,
Ndiyo.
Adamu akabadilisha maneno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaishi wakiwa uchi, hakuna haya, wako sawa tu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.